Ya kwamba huu ndio ujumbe pia ni uandae kwa ajili ya nini? Ya watu wengine. Watu wanapopokea huo ujumbe, wanapokea ujumbe, wanapokea ujumbe, wanapokea ujumbe, wanapokea ujumbe, wanashiba na wanafurahi kwa sababu ya huo ujumbe ambao umepewa. Amen. Amina, amina. Mhubiri sio chanzo cha ujumbe. Anatakiwa atambue yeye sio chanzo cha nini? Cha ujumbe. Sio chanzo cha ujumbe. Lakini Mungu ndiye chanzo cha ujumbe. Na mhubiri si bomba au mfereji ambao Mungu hupitishia ujumbe wake tu kwa watu wake aliowakusudia. Ajue kwamba kufanyika hivyo ni ujumbe wa Mungu ambao hutiririka kupitia utu wa mhubiri. Utu wa mhubiri. Mtu akifanya mema anasema yule jamaa ana utu mzuri, si ndio eh? Ana utu. Unaweza kwenda utu wema, si ndio eh? Yaani wewe kama wewe, tunazungumzia habari ya utu wako wa ndani. Ule utu wako wa ndani au moyo wako, roho yako, nafsi yako, ndio Mungu anasema kupitia hiyo inatiririka na wewe unatoa sasa kama nini? Kama hiyo. Kwa hiyo wewe sio hivi tu. Kuna kitu kinatoka moyoni mwako. Unapokuwa unawasiliana nacho ndio kinakupa wewe ujasiri wa kuzungumza wapi? Mdomoni. Sio kama umekaa tu kama zezeta, alafu nakuja madhabahuni unasema kwamba mimi ni kama mbwa, mimi ni kama nguruwe, mimi ni kama sijui mbuzi. Wewe kama ni nguruwe ni mbwa, urudi huko ulikotoka. Wewe hapa ni mhubiri wa Injili, unafanyika kuwa speaker, lakini Mungu anazungumza na wewe kupitia utu wa nini? Wa ndani. Kwa sababu gani? Umeshajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hamjawahi kuona watu wanaomba hivyo? Mimi ni mbwa tu. Mimi ni nyani tu. Mchungaji alikuwa ananiambia siku moja alikuja kule chuo. Anasema kijana mmoja mwanafunzi akamwambia mimi kama nyani tu. Nikasema hao Mungu hajaokoa manyani bwana, kwamba manyani yahubiri Injili. Mungu ameokoa watumishi wake. Amen. Kwa sababu wewe ndio unaotambulisha nini? Uzuri wa nani? Wa Mungu. Sasa unakuwaje nyani? Unakuwaje nguruwe? Mimi kama linguruwe tu. Mimi kama limbwa. Sisi sio mbwa. Mhubiri wa Injili sio mbwa. Mhubiri wa Injili ni mjumbe. Ni chombo cha Bwana. Haleluya. Kizuri, kisafi, kitakatifu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kupeleka jumbe za nini? Za watu. Kwa hiyo unaposimama kwenye madhabahu au kwa sehemu yoyote kwa ajili ya kumwakilisha Kristo, usijidharau. Na ombi kama hilo kama lilikuwepo akilini mwako, liondoe. Wewe sio mbwa. Sio lijitu. Sio kama mimi ni lijitu tu. Sio lijitu. Wewe ni mhubiri mzuri. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unahubiri lazima pia uwe na utulivu wa kusikiliza kile ambacho Mungu anakizungumza ndani ya moyo. Wasiliana. Kwa hiyo kwenye eneo la mhubiri ana vitu vingi. Hivi mtu akisimama tu hapa mwambie kwamba zungumza hapo lisaa lizima, anajifikiria atazungumza nini? Si ndio eh? Atazungumza nini? Lakini ukija hapa na ikiwa Mungu amekupa neno, unaweza ukazungumza lisaa lizima hata na kuzidi lisaa lizima. Kwa sababu sio wewe msemaji, msemaji ni Mungu. Kwa hiyo kila mtu ambaye uliyemuona hapa kanisani ana uwezo wa kusimama hapa na akaleta ujumbe. Shida ni woga. Kwa sababu tunajua kwamba mchungaji yeye pale akisimama hata masaa mawili anafanyaje? Anayakuzungumza mengi. Anasema huyo, sio anasema huyo. Wakati mwingine inaweza ikafikia kwa ghafla nisiwe na neno la kusema. Lakini kama Mungu ametarajia kwamba watu wake wafundishwe, ndio maana Biblia inasema kwamba uwe tayari wakati unaofaa na wakati usio kufaa. Lazima ujue jinsi ya kukaa na Mungu ili kwa ajili ya ujumbe wa haraka wa hapo kwa hapo, lakini pia ule wa kujiandaa kwa muda mrefu. Ule wa kujiandaa kwa muda mrefu ni ujumbe mzuri zaidi, na ule wa ghafla huwa hauwi mkubwa kwa sababu hujajiandaa vya kutosha. Ukienda kwa muda mrefu ujumbe unaisha, alafu unabakia wewe unazungumza sasa wewe tu, lakini ule ujumbe ambao umekusudiwa na Mungu haupo tena.
Amen. Mahubiri ni zao la mambo mawili ambayo ni Mungu na mhubiri. Kwa hiyo mnashirikiana pale. Wewe unakaa katika hali ya ukimya, unafanyika kuwa mfereji wa kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Mungu anakupa. Yaani mfano kama hapa mnahudumiwa na watu wangapi? Wawili. Wa kwanza ni Mungu na wa pili ni mimi ambaye nafanyika kuwa mfereji wa kupitishia maneno ya nani? Ya Mungu kwa ajili yenu. Kwa hiyo hapa Mungu anafanya kazi. Sio mchungaji tu anafanya kazi. Yaani Mungu anafanya nini? Kazi. Na anafanya kazi, anapitisha yale maneno au lile neno ambalo Mungu amekusudia. Habari hiyo muweze kuielewa na muweze kuijua. Ndio maana ujumbe unapoisha, hakikisha unapata muda wa kuombea, ili kama Mungu anasema na wewe, aseme na wewe kwa ajili ya jambo fulani. Na unapodharau ujumbe, unadharau ujumbe, mwishowe unakuwa ni ujumbe tu wa kawaida. Baadaye tunaanza kukimbilia mahubiri mbalimbali tu ya kufurahisha moyo, lakini kiukweli hakuna chochote ambacho kinachofanyika. Haleluya. Haleluya. Mahubiri mazuri huzaliwa kutokana na ushirikiano mzuri kati ya wewe na Mungu, umoja mzuri kati ya wewe na Mungu, ushirika mzuri kati ya wewe na Mungu wako, au kati ya Mungu na mhubiri. Kama hakuna ushirikiano mzuri, basi ujue kwamba kuna shida na kuna matatizo ambayo yanaweza kutokea, ambayo watu wanaweza wasikuelewe, lakini pia ukiendelea katika hali hiyo unaweza kuwa mtu wa kawaida. Ndio maana unaona kwamba mtu kiwango chake kinakuwa kizuri cha kuhubiri, lakini kinashuka kila itwapo leo cha kuhubiri. Nasema kwamba kama hujazoea kutumiwa sana na Mungu na ukijipiga kifua, utahubiri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu huna ujumbe. Mnaelewaga hiyo eh? Mshakusikiliza wahubiri? Mnamsikiliza mtu leo, kesho anapewa unamsikiliza, kesho kutwa unamsikiliza, hana ujumbe tayari. Asha. Kwa sababu hii ni hali ya kupokea sifa kwa wanadamu. Katika vitu vya mhubiri, kitu ambacho unatakiwa uepukane nacho, usipende sifa. Mnanielewa eh? Usipende nini? Sifa. Wakati mwingine shetani hutumia watu kwa ajili ya kukusifia. Wanatumika wao bila kujua, lakini ili wakusababishe ile munkari yako ifanyaje? Ipande zaidi, alafu ujione. Na unapojiona utajilinganisha. Na unapojilinganisha tayari hapo uenda chini. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu. Mtu akikwambia umefanya vizuri, mwambie utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Alafu na wewe unakaa nini? Unakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa nini? Kimya. Wewe ukihubiri, mtu akikwambia umehubiri vizuri, jina la Bwana libarikiwe. Asipokuambia, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Usihitaji sifa kutoka kwa watu, kwa sababu hizo ukizihitaji sana zitaharibu kazi yako au mahusiano yako kati ya wewe na nani? Na Mungu. Utaona kwamba sio Mungu aliyefanya, bali ni wewe au juhudi zako binafsi ulizozifanya. Ndio maana nikasema kwamba watu wengi wakifunga na kuomba, wakati mwingine hawawi wahubiri wazuri. Mnanielewa eh? Mnaweza mkashangaa. Kwa hiyo mchungaji anasema hivi. Unaweza ukafunga na kuomba na usiwe mhubiri mzuri. Kwa sababu Mungu akifanya jambo utasema ni juhudi zangu kwa ajili ya kufunga kwangu. Umeelewa hapo? Na nguvu ya Mungu hainunuliwi kwa kufunga na kuomba. Nguvu ya Mungu inapatikana kwa unyenyekevu na mahusiano yako kati ya wewe na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usifiwe, usisifiwe, wewe mshukuru Mungu kwa yote ambayo Bwana anaweza akayafanya katika maisha yako. Haleluya. Tunaelewana jamani? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo sifa zinaweza zikakushusha chini zaidi. Na mimi binafsi katika vitu ambavyo sivipendi ni sifa. Ingawa kibinadamu watu wakizungumza hivyo unafarijika, lakini farijika katika hali ya ndani. Amen. Farijika katika hali ya nini? Ya ndani.
Chochote ambacho Mungu atakifanya hapo, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo usione kwamba wewe ni maarufu sana au Mungu amekutumia sana kupita wengine, au Mungu mimi mchungaji ananitumia sana nikisimama leo kesho, kesho kutwa. Yote hayo ni unyenyekevu. Ndio maana mimi kanisa lolote siombi mahubiri. Siombi mahubiri. Na mhubiri mzuri usiombe mahubiri kwa watu. Usiombe nini? Mahubiri. Usiende mahali ukaomba kuhubiri. Bora utembelee uhubiriwe. Na Mungu akiona kwamba una kitu atamwambia yule mtumishi, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumwambia mtu yoyote akakualika kwa ajili ya kuhubiri. Hiyo ina utukufu zaidi kuliko kujialika. Sijui mnanielewa wapendwa? Yenye utukufu mwingi ni ile ya kualikwa, sio ile ya kujialika. Kwa hiyo kuwa chini. Chakula ambacho kimeiva vizuri kimekaa muda mrefu wa kutosha jikoni, na chakula ambacho kingine kimeiva kingine kinakuwa kibichi ni kile cha haraka haraka. Pika wali bwana, lakini muda fulani iwe kimeshaiva. Wali unafanya hivi papo, unageuza hivi, unaepua. Ukiepua kuna mwingine umeiva, kuna mwingine mbichi. Madhara tumbo litafanyaje? Naweza kukusumbua kuuma. Lakini kile ambacho kimeiva kwa ustadi mzuri, kwa utulivu mzuri, ni chakula kizuri zaidi kwa ajili ya afya yako. Sasa wewe jifiche huku. Wewe omba. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Mungu atakuona huko. Umeelewa? Mungu akikuona huko, akikuweka hapa kwa wazi hapa, jua kwamba utafanya vizuri zaidi. Anapokufanya kuwa mhubiri mzuri, usisahau kurudi huku. Mnanielewa? Usisahau kurudi huku kwenye chumba cha ndani. Chumba cha ndani ndipo ulipopikwa ukawa vizuri na ukaonekana vizuri. Usione mimi nimekuwa. Rudi wapi? Kwenye chumba chako cha ndani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Uwe ni mwimbaji, rudi huku. Uwe ni mchezaji, rudi wapi? Huku. Na ukitoka huku, kwa sababu kiwango chako kimeshakuwa, hapa ndipo unapofia, kwa sababu hapa maandiko yanasema unaanguka chini kama mavi yako mwenyewe. Yaani maana yake Biblia imetoa mfano wa vile vyoo vya tundu. Mnavijua vile? Ukijisaidia pale unasikia sauti kule chini. Ti! Hiyo ni Biblia inasema. Hamjasoma maandiko wapendwa? Inazungumza hivyo. Kwa hiyo ukijiweka hapa, usijiweke hapa ukamalizikia huku toka siku moja moja huku. Mungu akutoe siku moja moja. Na anayekuweka hapa akuweke Mungu, lakini wewe kuwa hapa chini. Wenye elimu wengi wamefia hapa. Waliosoma wakapata madegree, wakapata ma PhD, wakapata madokta, wamefia wapi? Hapa. Na wengine ukiwasimamisha wahubiri ujumbe, hawana hata ujumbe wa kuhubiri. Hata kufundisha hawana. Lakini atakwambia kwamba mimi nina dokta, mimi nina PhD, mimi nina hiki na hiki na hiki. Lakini huku tayari amesahau kwamba ametokea wapi. Roho Mtakatifu yeye anakutengeneza kwenye machimbo. Ukisahau kuwa kwenye machimbo, tayari utakuwa mtu wa kawaida. Machimbo ndio sehemu yako ya kuleta chakula kilichoiva na kilicho kizuri zaidi. Haleluya. Amen. Amen. Wiki ijayo tunaingia kwenye nafasi ya maana ya kuhubiri. Amen. Tutaingia kwenye maana ya nini? Ya kuhubiri. Na kuna mambo ambayo tutaelezea habari ya kuielezea imani, kwamba mhubiri anafanya kazi yake vipi, mhubiri anafanya kazi yake kwa aina gani. Kwa hiyo hapo ndio tutaanza sasa, ndio tunaingia sasa kwenye hilo somo kwa ajili ya kuweza kujifundisha hapo na kueleza tunaingia imani ya ipi. Kwenye imani huwa ziko nyingi, kuna imani za kidhehebu, lakini sizungumzie habari ya imani za kidhehebu. Tunamlenga bado Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndio ukamilifu wa nini? Wa Injili. Tunaelewa jamani wapendwa? Ili tuweze kung'ara huko mbinguni, Tukifika tuweze kupata nafasi nzuri isiyo na mashaka wala isiyo na shida. Ni hakika kwamba lazima tukiwa kwenye ulimwengu huu, sisi wote ambao tuko hapa ni wahubiri wa Injili. Na wahubiri wa Injili tunaanzia mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, njia kwa njia, kichochoro kwa kichochoro. Hakikisha unafanya fursa ya Injili. Hubiri, mhubirie mtu, mwambie Yesu anakupenda, lakini mwambie karibu kanisani. Wewe tayari utakuwa ni tawi ambalo linaanza kuzaa matunda na hutakatwa upesi. Watu wanaofanya kazi ya Mungu hawafi haraka, ila wakiacha kazi ya Mungu wanakufa haraka. Sisi mnanielewa? Ukiacha kazi ya Mungu unakufa haraka. Yaani kama umehubiri alafu ukaiacha kazi ya Mungu, Mungu hana maana na wewe. Sasa bora akupumzishe tu uwe mbinguni. Lakini ukifanya kazi ya Mungu kwa juhudi, utafika mpaka sehemu Mungu atasema kwamba sasa inatosha, ngoja waendelee na hawa wengine. Haleluya. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu, hataki wakanajisika, wakamaliza vibaya. Yaani kuondoka kwa mtu sio kwamba kaonewa au Mungu anawaonea. Yaani Mungu anampenda yule mtu, anamheshimu yule mtu kwa sababu ya kazi aliyoifanyaje? Aliyoifanya. Kwa hiyo anaona kwamba kuliko akae adhalilike, ngoja nimpumzishe mapema. Sasa sisi kwa sababu wanadamu tunaona mishikaki hapa na sausage kwamba ndio vitu vizuri, lakini mbinguni kuna zaidi ya sausage. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba huku mbinguni huyu mtumishi atapumzika, atafurahi na atashangilia kuliko kule duniani. Kwa hiyo sio wahubiri wanapokuwa wanaondoka, jamaa ameondoka, kwa sababu huna nini? Huna akili na mtazamo wa kibiblia. Mtazamo wa kibiblia kwamba huyu kuna mambo fulani ambayo labda angerudi nyuma, au kuna watu ambao wako kinyume na yeye, na yeye akija akikafirika akianza vita, na wakati Mungu anamheshimu. Tunaelewa? Kwa hiyo Mungu anakuchukua kwa utaratibu. Mfano Moses Korola alichukuliwa mara ya kwanza, si ndio? Alichukuliwa mara ya kwanza. Alichukuliwa mara ya kwanza kwa sababu ule utu ulikuwa haujaondoka. Akawa anahojiana, akasema kwamba Mungu, naomba nilete tena watu wangapi? 2,000. Nikuletea watu 2,000, nikashuhudie, nikahubiri, nilikuletea watu wangapi? 2,000. Mungu akaangalia hivi, akampa kibali, akamwambia haya, nenda. Akamrushia afya, uhai, akaendelea mzee kuhubiri. Akahubiri 2,000 na zaidi. Akaja tena malaika, akaona malaika wanakuja kumchukua tena. Kibinadamu alikuwa anatamani kukaa duniani, si ndio? Alikuwa anatamani, lakini ikafika sehemu Mungu akamwambia kwamba inatosha, njoo upumzike. Umeona? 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 Njoo fanyaje? Upumzike. Ila watu wengine si walilia. Wakristo sasa walilia, wengine sasa walionea huruma, jamani, alihubiri injili amekufa. Lakini Mungu kwa sababu ya kumheshimu ameona akapumzike mahali palipo salama zaidi, ili asikose kuwa naye kule mbinguni. Hapa tukianza kuomba hapa, tukiomba uwepo wa Mungu ukishuka hapa, tunaomba Yesu arudi mapema. Yesu anarudi mapema kwa njia ipi? Sio tunasema natamani. Unatamani kuondoka, unaondokaje sasa mbinguni kama hujafa? Maana kama ukisema natamani kwenda wapi? Mbinguni. Natamani kwenda mbinguni, ukaanza machozi, natamani Baba nije kwako, Baba natamani kukuona. Maana kwamba unatamani kifo kije. Tufanye kazi, mengine sio ya kwetu, mengine ni ya nani? Mwambie Paulo akasema kwamba Mungu, ukinipa nafasi ya kuishi zaidi, nitahubiri injili zaidi. Ukiniambia imetosha, ninaenda kupumzika wapi? Kwa Baba. Paulo hakuwa na maneno mengi. Leo hii wakati mwingine tunaweza tukawa na maneno mengi. Ndio maana mtu akiniambia mimi unakufa, mimi nasema sifi. Yaani wewe bakia tu hivyo kwamba mimi sifanyaje? Awe ni daktari amekuambia utakufa, mwambie sifi. Ugonjwa huu utakufa, mwambie sifi.
Mungu anakuambia ufe, hufi. Nitasimulia matendo ya Bwana kwa kuyafanyia nini? Kazi. Hubiri Injili, peleka habari, wape watu nini? Maarifa. Mimi nahubiri Injili, lakini na mamia sasa hivi kama maelfu hayajafikia. Nawapa maarifa ya kuwafikia watu katika ndio sasa hivi na Tanzania, karibia Tanzania nzima, yani sio Tanzania na nje ya nchi, na wanafunzi wengi ambao Mungu alinipatia nafasi ya kuwafundisha uinjilisti jinsi ya kufanya, na wana matokeo yaliyo makubwa. Hata wengine mpaka sasa hivi wananipita. Wengine wamefika mpaka huko kwa Wamasai, ndani huko nani wilaya ya Karatu, juu huko kwa Wahadzabe. Makanisa sasa hivi karibia kanisa la tatu sasa hivi linaendelea, na ni mwanafunzi. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo mtu kwa mtu natumia hiyo fursa, lakini pia napenda kukaa na Wakristo na niwape hii elimu ya kuwafikia watu wengine, ili ufalme wa Mungu uenee kwa nini? Kwa kasi. Na hiyo ndio kazi ambayo Mungu ametupa. Na kama kazi Mungu ametupa, lazima tuifanyie kazi. Na tunapoifanyia kazi, Mungu atatufanikisha katika kila eneo na katika kila idara. Haleluya. Kwa hiyo leo unaenda na kipengele cha ustadi wa kunini? Wa kuhubiri. Kwamba kuhubiri maana yake ni nini? Ninajiandaaje? Natakiwa naposimama mbele ya madhabahu nafanyaje? Kwa hiyo unapoambiwa utasimama ufanye jambo fulani, hujapewa kazi rahisi. Yaani kama umechonganishwa kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hakikisha unapata muda na Mungu. Hakikisha unapata muda wa kumwomba Mungu. Hakikisha ya kwamba unapata ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuinamishe vichwa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hapa tulipofikia. Alafu wiki ijayo tutaendelea na maana ya kuhubiri. Tutaenda hapo na kuna mambo kadha kama 6-7 hivi tutakuwa tunajifunza. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakuinua Mungu, tunakutukuza na tunakubariki. Lihimidiwe jina lako na kuhimidiwa zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya neno hili na ujumbe huu ambao Mungu tumejifunza. Naomba Bwana ukazidi kuonekana, ukazidi kutenda kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Baba, tumejifunza leo jinsi ambavyo ya kusimama na kuhubiri. Inaonekana ya kwamba ni kama kitu simple na kitu ambacho ni rahisi sana, lakini Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu, tunaposimama kinyume na mapenzi yako Baba, ni hatari kubwa zaidi. Lakini tunaposimama Mungu tukiwa na wewe na kile ambacho Mungu umekidhamiria kwa ajili ya kusema na watu wako kikitimia, Baba, tumefanya kazi nzuri katika uso wako. Ee Yesu, naomba utusaidie na ulisaidie kanisa lako hili kwa kibali hichi cha ujumbe huu kwa ajili ya kufundisha. Ni kwamba Mungu unao walimu wengi na una wahubiri wengi wa Injili. Tunajifunza haya ili Baba tufanye kazi, tusije tukawa watu wa dini peke yake, lakini Mungu tuwe wahubiri wa Injili. Tuhubiri Injili, tufundishe, tupeleke habari njema, lakini pia tuwakaribishe watu wengine, ili hata wanapofika hapa, wanaposikia neno, wanapoyatoa maisha yao kwa Yesu, ni kwamba Bwana tumeifanya hiyo kazi. Tunaomba Mungu tusaidie na kumsaidia kila mmoja mmoja, wape kujiamini zaidi, wape ujasiri zaidi, wape uhodari zaidi. Mungu, wanaposimama katika watu unaowakutanisha nao, wasikae kimya, wawashirikishe watu kirahisi kabisa bila kuwahukumu, ili Mungu wa milele waweze kuvutwa na ule mwenendo ulio mzuri na mwema kwa ajili ya ufalme wako. Asante Baba, asante Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa, kwa sababu Mungu unawapenda watu wako hawa na unazidi kuwaunda na kuwafinyanga zaidi ili kuwafanya kuwa wahubiri wa Injili, watoto hawa wa kike na wa kiume, wa baba wa mama. Mungu, endelea kuwasaidia, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwapa hekima, endelea kuwapa maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa milele, tunasema asante kwa ajili ya hekima na maarifa ambayo Mungu anaendelea kutupatia kila itwapo leo, kwamba sisi ni wahubiri wa Injili na wahubiri wa Injili wanatakiwa kuwa hivi, na hata pale tunaposimama mbele ya watakatifu wako tunatakiwa tuwe vipi, jumbe zetu ziwe vipi, tunakuwakilisha wewe kwa jinsi ipi.
Ee Yesu, naomba utusaidie tusisimame na ya kwetu tuliyoyadhamiria katika mioyo yetu, lakini Mungu tusimame na ujumbe kutoka kwa Bwana, ili Mungu ujumbe huo ukawafae wale ambao Bwana umewaleta kwa wakati huo. Naomba Mungu wa milele, kwa neema yako na kwa uweza wako, lisaidie kanisa lako lisimame imara na watu wako waendelee kujifunza, ili Mungu kupitia jumbe hii Baba waweze kuelewa na kufahamu. Kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu Kristo, Mungu ninaomba na ninaamini ya kwamba Bwana umetenda na Mungu umefanya na umegusa maisha ya kila mmoja mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki.